Ya Mungu kuwa na mtu. Siri nyuma ya Mungu kuwa na nani? Na mtu. Hili ndio somo la leo, siri nyuma ya Mungu kuwa na mtu, au kwa lugha nyingine ya siri iliyoko kwa mtu ambaye anatembea na Mungu kibinafsi. Siri iliyoko nyuma ya mtu kutembea na Mungu. Siri iliyoko nyuma ya mtu kutembea na nani? Na Mungu. Siri nyuma ya Mungu kuwa na mtu, au siri iliyoko nyuma ya mtu kutembea na nani? Na Mungu. Tafadhali. Hili ndio somo la leo na utangulizi. Utangulizi. Kuna uwezekano wa mtu aliye hai, mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe, kutembea au kuwa na urafiki na Mungu aliye hai, muumba wa mbingu na nchi. Narudia tena, kuna uwezekano wa mwanadamu wa kawaida kama wewe na mimi kuwa na urafiki na kuwa na ushirika na Mungu aliye hai, muumba wa mbingu na nini na nchi, na kutembea naye kama rafiki yake. Naomba nisisitize tena, kuna uwezekano kabisa kabisa wa mwanadamu kabisa uliyezaliwa na mwanamke, wewe kabisa ambaye uliwahi kuwa mtenda dhambi sugu, uliwahi kufanya vitu vya ovyo, mvutaji wa sigara, bangi, pombe, mzinzi, yani kabisa, ukiamua, kuna uwezekano kuwa rafiki wa Mungu na kuanza kutembea na huyo Mungu katika uhalisia. Sema amen. Inawezekana kabisa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 hadi 24. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 hadi 24. Maandiko yanasema ya kwamba yanazungumza kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Enoko. Aliishi miaka 65 akiwa anaishi maisha yake horera, tunaweza kusema maisha ya dhambi, labda maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini alipofika mwaka wa 65 wa kuwa duniani, Mungu akaanza mahusiano naye. Kama ambavyo mtu akiamua kufanya maamuzi ya kuokoka, Mungu anaanza mahusiano naye. Haijalishi huko nyuma ulikuwaje, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, mambo yote ya kale ya kwanza yamepita, na tazama yote yamekuwa. Kwa hiyo haijalishi ulikuwa mchawi, ulikuwa mshirikina, ulikuwa unafanya vituko, umewahi kuwa hadi mtu. Kuna wengine unaweza kuwa hujawahi kuwa uso kwa uso, lakini ulikwenda sehemu ukasema minye, mganga akasema mchome kisu ukamalizia, nya, jamaa akazimika kule. Kwa hiyo wewe ni muuaji, lakini kabla ni zamani wakati ukiwa mjinga. Sasa hayo yote Mungu ayahesabu endapo utaamua kugeuka na kumfuata. Kitabu cha Isaya 43:25, Isaya 43:25, maandiko yanasema hivi: mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako, wala sitazikumbuka dhambi zako. Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa nafasi nyingine, bila kujali ulikuwa umekwenda umbali gani katika kumkosea. Tunakwenda sawa sawa. Ukiamua kwa dhati kuyasalimisha maisha yako kwa Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ufanyike kuwa mwana wa Mungu sawa na Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Yohana 1:12. Ukimpokea Yesu, ukimpokea unapewa haki, unapewa cheti, certificate, utambulisho ya kwamba wewe ni raia wa mbinguni na mwana halali wa nani? Wa Mungu. Na kuanzia hapo wewe umekuwa mtu mwingine sasa ambaye una uwezo sasa wa kutembea na Mungu kibinafsi. Ndio maana wageni wote mliokuja leo, kama ulikuja wewe kufanya maamuzi ya kuokoka, baada ya somo hili nitakapoita watu kuokoka, wala usijivunge vunge, wewe toka tu, njoo uokoke, njoo uanze maisha mapya, njoo uanze kutembea na Mungu leo. Sema amen. Sasa inawezekana huyu Enoko naye aliishi miaka 65 akiwa mtu wa kawaida, mpagani. Kwa nini nasema mpagani? Ni kwa sababu Enoko alizaliwa kwa mtu anaitwa Lameki. Sawa? Lameki alikuwa ni mtu aliyekuwa muuaji, alimuua mtu, si aliua mtu, aliua watu. Aliua mtu kwa sababu tu amemkasirisha. Ile hiyo sura hiyo ya 5 mwanzoni kule. Alimuua mtu kwa sababu kijana amemtia jeraha, amemuumiza, nikammalizia. Nikamuua. Alikuwa anasubiria mke wake Hada na Sila, wake zake wawili Hada na Sila. Alikuwa kwanza ni mtu wa nyumba nyingi. Wake wawili alikuwa nao Lameki. Alafu huyo ndo akaja kuzaa mtoto naye amekulia kwenye maisha ya kipagani. Ilipofika wakati fulani akakutana na neema ya Mungu inayochagua mtu bila kujali. Hiyo neema iliyokuchagua wewe ndio uliyemchagua Enoko. Sema amen.
Ndio maana kuokoka ni neema, sio maamuzi. Wewe unaweza ukatamani, lakini kama neema haijakufikia huwezi. Kuna mtu anasema natamani kuwa kama ninyi, lakini kuna wakati najikuta nashindwa. Yaani dunia inanivuta. Sio yeye, lakini neema ikifunuliwa kwake itambadilisha sasa na Tito 2:11. Tito 2:11 inasemaje? Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, naye yatufundisha kuukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi maisha ya haki na kiasi na utauwa katika dunia hii ya sasa. Neema ya Mungu ndiyo inayookoa wanadamu na kuwafundisha kutembea na Mungu mbali na dhambi. Sema amen. Sasa Henoko naye kama mwanadamu aliishi akafikisha miaka 65. Akiwa na mwaka wa 65 akakutana na neema ya Mungu na nguvu ya Mungu inayobadilisha, akaanza kutembea na Mungu. Kiingereza Kiswahili kinasema Enoko akaenda na Mungu au Enoko akatembea na Mungu, sawa? Kiingereza kinasema and Enoch walked with God. Enoko akatembea na Mungu, akawa rafiki wa Mungu. Na sio kwa wiki, sio kwa siku kadhaa, sio kwa miezi miwili, akawa rafiki wa Mungu miaka 300. Sema miaka 300. Jamani, sina watu wanasema kwamba hata mke na mme wenyewe hawezi kuwa marafiki wa kudumu, hata vikombe huwa vinagongana kwenye kabati. Unajua wanadamu wanajaribu kutetea uovu. Vikombe vinagombana kwenye kabati. Wewe uliviona? Sijawahi kukuta kikombe kimepasuka kwa kugongana na chenzake kabatini. Ila nimewahi kuona vikombe vilivyodondoshwa na watu vikapasuka. Wewe unakuta umeacha vikombe kwenye kabati hata mwaka mzima ukakuta vimevunjika? Lakini watu wanakuambia hata vikombe kabatini hugongana. Sasa Enoko na Mungu walikuwa marafiki na hawakugongana. Hawakuwahi kupishana, walitembea pamoja kwa miaka mingapi? 300. Kutokea hapo tunajifunza nini? Ya kwamba ushirika wa Enoko na Mungu haukuwa siri. Haukuwa siri. Kwa hiyo ukiniambia mimi nimeamua kumfuata Yesu na nimeamua kutembea na Mungu, sio kasema usije ukanijaji kwa nje ninavyovaa vinguo vya kubana. Yaani navaa kama Michael Jackson, navaa kama Diamond Platnumz. So, yani kwa hiyo lakini usijaji kwa muonekano. Nimesuka dreads zangu kama Bob Marley na nina hereni masikioni, usinijudge, don't judge me. Only God can judge me. Only God can judge me. Tusitaniane bwana wewe. Kuna namna ambavyo kama unatembea na Mungu sio siri. Haijifichi. Ingekuwa ni siri, tusingekuwa na hizi habari ya kwamba Enoki akatembea na nani? Na Mungu. Tena watu wamedokumenti hadi muda miaka 300. Tena hakuonekana kwa sababu Mungu alifanyaje? Alimchukua. Ikiwa ina maana ya kwamba ukiwa unatembea na Mungu, mume wako atafanyaje? Atajua. Kama unatembea na Mungu, mke wako atajua. Kaka zako, dada zako watajua. Mahawara zako wa zamani watafanyaje? Boyfriend wako wa zamani yule, Girlfriend atafanyaje? Atajua, kwa sababu atakwambia njoo unifurie, hautakwenda. Utamwambia sio yule. Nimesulubishwa na Kristo lakini sasa ni hai. Si mimi ninayeishi bali Kristo yu hai ndani yangu. Sema amen. Sio kaniambia mimi niko na boyfriend wangu tu, tunakwenda kuangalia movie, tunakwenda mlimani tunaangalia movie, namrudisha saa 6 usiku. Wewe sasa kuna tofauti gani kati ya wale wasio na Mungu na wewe sasa? Anayetembea na Mungu anaweza akakubali huo ujinga? Hivi unakuja kumshusha kwenye nyumba ya nani saa 6 yani kwa mfano? Hata mama mwenye nyumba hawezi kukubali. Sasa vipi Mungu atakubali kama mama mwenye nyumba hawezi kukubali? Mwambie jirani yako, uokovu wa kisasa umeharibu heshima ya Yesu. Ongea kwa sauti. Aha. Lakini Mungu ametuinua wakati huu kurudisha misingi iliyokuwa imevunjika. Kwa hiyo haikuwa siri mpaka ikafanyaje? Ikaandikwa. Si imeandikwa, umeiona hapo? Sio siri, sio kwamba kuna mtu inasemekana aliwahi kumsimulia Enoko. Haiko popote, lakini kuna nilisikia. Sio nilisikia, imeandikwa. Kudokumenti ukweli kwamba kuna uwezekano wa kutembea na Mungu na mpaka ikawa sio nini? Siri. Acha nikupe mfano hai ya kwamba kutembea na Mungu sio siri. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 pale. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kuna habari za mwanamke mmoja ambaye mume wake alikuwa ni nabii. Sawa? Alafu akafa akaacha nini? Madeni. Unajua mke wake alitoa ushuhuda gani?
Alipokwenda kwa Elisha, kumbuka Elisha ni nabii. Nabii ana uwezo wa kujua yale ambayo wengine hawayajui kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kulingana na Mungu alivyompa hiyo neema. Nabii sio mtu wa kawaida, ana uwezo wa kuwa mbele ya muda. Anaweza kujua yaliyo nyuma, yaliyoko na yanayokuja. Kwa hiyo yule mama alipofika kwa Elisha alisema, bwana wangu, mume wangu, mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Sawa? Cha kwanza alitoa ushuhuda akasema, mimi niliyekaa naye, mimi niliyezaa naye watoto mpaka wamekuwa wakubwa, mpaka mtu anawatamani akawatumikishe, nimekaa naye, ushuhuda wa mume wangu ni huo, ya kwamba mume wangu ni mcha Bwana. Kwa hiyo mimi namwekea dhamana. Umeona haya maneno? Lakini cha pili alisema, unajua ya kwamba mume wangu ni mcha Bwana. Alimwambia Elisha kwamba Elisha alikuwa anafanya kazi na wewe, unaweza ukasema hakuna, alikuwa anakudanganya, mbona alikuwa ananisumbua, anaiba hela za kanisa, anasumbua huku, nikimtuma aendi, kiburi, si unaelewa? Elisha angeweza kumcrash akasema hakuna ucha Mungu wowote wala nini. Lakini Elisha alitulia, ikiwa inamaanisha ni kweli. Elisha aliuona ucha Mungu wa yule bwana. Kosa lake ilikuwa ni madeni tu, lakini ucha Mungu ulikuwa umelala pale. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anayetembea na Mungu sio siri. Mtu anayetembea na Mungu sio kwa imani. Ndio maana nakataa yale manyimbo ya watu waliokengeuka ambayo anasema hayo ambayo ndio kama anayataja. Nikutajie manyimbo yenyewe. Nimeokoka mimi nalitaja jina lake Yesu, asiyeamini apige magoti tumuombe. Huyo ni pepo, huyo ni pepo. Wewe kama umeokoka, Mchungaji Masanja, kama umeokoka kwa dhati, wala huhitaji kuimba wimbo. Watu watasema Yesu anabadilisha, Yesu ni hatari. Wow, Yesu wow. Mbona wapo akina Miamba pale tunawafahamu? Akina Miamba walikuwa wapo tu wanaigiza ambacho hawakijui. Sasa hivi wameokoka na tunaona anavyovaa, anavyoongea, anavyofundisha, anavyoishi ni injili tosha. Sema amen. Wokovu sio magendo, sio ilizi kwamba inakaa kwa pana. Nikisema nimeokoka, mbona mwanishangaa? Nikisema nimependwa mie. Hawa wote ndio ambao wanatusumbua sasa hivi na kwenda ni tayari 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 shapigwa kisu cha bega kutoka Ulaya. Wote hawa ambao wokovu wao ulikuwa kujitetea tetea. Naongea na mtu mndani. Aya, kitu kingine kwenye utangulizi, si kwamba vipindi vifupi. Okay. Akutembea na Mungu kwa vipindi vifupi, bali maisha yake yote hadi anaondoka duniani. Akutembea na Mungu kwa vipindi vifupi, bali maisha yake yote hadi anaondoka duniani. Ikiwa ina maana sasa inapaswa tutie moyo na sisi ya kwamba kama Enoko aliweza, kwa nini nishindwe? Mimi nikuhakikishie wewe uhitaji miaka 300 ili Yesu arudi. Yesu yuko karibu sana. Unaweza kukuta tunapambania miaka 5 au 10 tu mbele kabla ya unyakuo. Unaweza kukuta tunapigania miaka isiyozidi 20 mbele. Sasa sisi jamani, tutashindwa nini wakati kuna mtu aliweza kutembea na Mungu miaka 300 jamani? Ukikosa mbinguni utajiteteaje? Wakati kuna watu walitembea na Mungu miaka 100? Wewe unashindwaje kuvumilia hapa katikati? Miaka michache tu tutamuona mwana wa Adam katika mawingu. Kwa hiyo maana hakuna haja ya kukata tamaa, hakuna haja ya kujaribu kushusha viwango. Vita ni vikali, ni sawa, kwani unapigwa wewe peke yako? Mimi sina vita au? Au nafikiri shetani anifahamu kwa jina langu? Ananijua. Hata mimi na majaribu yangu ya namna yangu. Na Mungu anayenisaidia ndio Mungu huyo huyo. Roho Mtakatifu uliye naye ndio huyo niliye naye. Usijaribu compromise ili uonekane wewe unatia huruma sana. Unajua maisha ya wokovu hayahitaji kutia huruma, yanahitaji kulipa gharama. Ukisema unajua tuko duniani, sisi ni wanadamu. Yaani unajua dhambi. Ukiwa kijana, yaani usizini. Yaani kwa kweli ndio dhambi zetu sisi vijana. Sikiliza, utakwenda. Ila ukisema nitakuwa mtu wa mwisho kumtenda Mungu dhambi duniani, hautatenda dhambi hata siku moja. Kwa sababu ukishakuwa katikati umegawanyika, yani kuna possibility nasema ninaweza nikazini. Possibility nyingine nasema Mungu atanisaidia. Yaani wewe maana yake ni vuguvugu. Ukisema siwezi tena dhambi, hiyo ni siwezi tena dhambi. Siwezi kuwa mgonjwa, sio lakini nasikia kama leo nimeamka kama nina dalili za mafua mafua. Hivi na kiriki nini?
Umekwisha. Sasa nikupe siri kwenye eneo la magonjwa. Kwa nini watu wengi wanakubali magonjwa yanawabana mpaka wanaumwa? Ni kwa sababu huwa hawajui kulinganisha kati ya dhambi na magonjwa. Kwenye dhambi kuna wakati unaweza mtu ukasumbuliwa kabisa, ukaona kabisa kama dhambi imeanza kupata nguvu, ni kama ukizubaa unaliwa, sio? Kadhalika ndivyo hivyo hata kwenye ugonjwa. Kuna siku unaweza ukaamka unajisikia kama hauko sawa. Kama kwa nini kwenye dhambi huwa unakataa, unapiga vita vizuri vya imani unashinda, ila kwenye ugonjwa unasema tumevaa mwili, daktari yuko wapi? Bima yangu iko wapi jamani, nipe niende. Ulipaswa kufanya kama ulivyofanya kwenye dhambi, kwa sababu vyote viwili Yesu alivishughulikia. Aliyeshughulikia dhambi ndiye aliyeshughulikia ugonjwa na akasema imekwisha. Umenielewa vizuri? Kama unavyopambana na dhambi hutaki mchezo, hivyo hivyo usitake mchezo na ugonjwa. Watu wengine wanafikiri, unafikiri ukisema kwamba siwezi kuumwa ndo hautasikia dalili. Shetani atakuja kuijaribu imani. Biblia inasema nyumba iliyojengwa juu ya mwamba na iliyojengwa juu ya mchanga, zote mbili zilijaribiwa. Upepo ukaja, Mvua ikaja, mafuriko yakaja. Alafu Biblia inasema yakazipiga nyumba zote mbili, ya kwenye mchanga na ya kwenye mwamba. Hata Mungu akikupa ndoa nzuri kuliko kiasi, bado mafuriko yanayopiga ndoa zilizokosewa yanapiga na ndoa zilizopatia. Ukiwa mjinga utasema nafikiri niliharakisha. Mbona kama nahangaika sana? Hivi kweli ilikuwa ni mapenzi ya Mungu au sio? Nabii wa Bwana, unaonaje? Hivi kweli ulikuwa umeokoka ukaamua kufanya maamuzi ya kuolewa na mtu, tangu siku ya kwanza amekufuata mtu, mmeongea, umepata amani, umemruhusu aendelee, huku watu wanaendelea kuliombea, kanisa linawataja mbele za Mungu, wanaweka wakfu mbele za madhabahu, mnakwenda yeye mpaka mnafunga ndoa inakamilika. Hivi kweli huyu Mungu alikuwa amelala muda wote tu, asishtue, asikunyang'anye amani, asivivuruge? Eti mara hii umeshaolewa unakuja kusema nafikiri nilikosea. Nitakuwa niliharakisha. Wewe pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Hakuna kisichojaribiwa hapa duniani. Hadi huduma zinajaribiwa. Hadi watumishi wa Mungu wanajaribiwa. Hakuna kisichojaribiwa. Kwa nini vinajaribiwa? Ni ili vile visivyotikisika vibaki. Vile visivyotikisika vibaki. Kwa hiyo sio ukasema mimi nahisi imani kwa ajili ya kutoumwa ni utani. Sidhani kama ni kweli. Leo niliamka na kile kichomi. Ukiamka hivyo unasema shetani umekosea nyumba. Mpangaji uliyemfuata hayupo. Utakaa hapa. Kama unataka vita leo kaa. Inuka, wewe jikaze tu, hata unasikia kama maumivu kwa mbali, unashika huku unaendelea. Siwezi kuwa mgonjwa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, mpingani shetani atakimbia. Shetani na kupinga kwa damu ya Yesu. Imeandikwa Roho wa Mungu aliye ndani yetu atauisha miili yetu. Roho Mtakatifu, nenda eneo la tukio na nguvu zako. Ninakiri uwezo wako, nakiri nguvu yako, nakiri mamlaka yako. Hautaelewa nani amekimbia. Baada ya nusu saa utashangaa, mbona hakuna tena? Ungezubaa, ungeagiza blanketi lingine, ila halitoshi. Niongezee na la watoto. Hii ndio inaitwa kuvipiga vita vizuri vya imani. Imani ni nini? Ni vita. Unanielewa vizuri? Sasa hata kwenye issue ya kutembea na Mungu, kuna wakati unaweza ukapitia miyumbo ikaonekana kama uko kati ya ubaki na spidi yako na Mungu au urudi nyuma wewe kama wanadamu wengine. Hivyo vipindi vipo. Hata wana wa Israeli Mungu aliwaambia, ninawatoa, nimewatoa kwa mkono wangu wenye nguvu na wapeleka katika nchi niliyowaagizia baba zenu, nchi ya maziwa na asali. Mungu anasema anawapeleka, sio? Lakini wakiwa njiani hawakutana na vikwazo. Walikuwa wanatembea na Mungu, walikuwa wanatembea naye. Walikuwa wanatembea naye, walikuwa wanatembea na wingu kabisa. Tena wao walikuwa na alama bora, hata sisi tunaenenda kwa imani. Eti wao kabisa walikuwa wanaona wingu, wingu mchana, wingu likienda huku wanalifuata. Lakini alafu washangaa limewafikisha baharini ambako hakuna njia. Wanaanza kulia, Musa, mambo gani haya? Turudishe tulikotoka. Wingu liko hapa, mimi nitafanyaje? Ndio wingu limetuleta kwenye matatizo. Mwambie jirani yako, kuongozwa na Bwana haimaanishi utapata changamoto. Mwambie uwepo wa Mungu hauondoi changamoto.
Ila unakuhakikishia ushindi dhidi ya changamoto. Kwa hiyo usije ukapima uwepo wa Mungu kwa kuangalia barabara ni ya rami au ni ya vumbi. Umenielewa vizuri? Kwa sababu ukiangalia ile njia ya wana Israeli ilikuwa ngumu, mara anapitia mahali ambapo hakuna maji, alafu wana kiu. Na Mungu yupo, alafu ukiangalia wingu ilipo. Yes, yani Mungu huyu katili. Alafu huku jangwani maji yameisha. Ila wakilia tu Mungu anasema Musa, chukua fimbo piga huo mwamba. Nimewaleta hapa kwa sababu jaribu kugundua kitu, hii ndio siri kubwa ambayo nataka uikamate. Mungu anaweza kuleta mahali ambapo huoni njia kwa sababu hapo ndo kuna njia. Mungu anakuleta mahali ambapo hakuna njia kwa sababu anajua ndo kuna njia. Kwa nini? Kwa sababu aliwaleta kwenye sehemu ambayo haina maji, lakini kuna mwamba ambao huo mwamba ndani yake kuna nini? Kuna maji. Si wanataka maji? Baada ya kuwapeleka mtoni akawaleta kwenye mwamba. Ila anapokupitisha vipindi vigumu Mungu ni kwa sababu anataka uwe msikivu. Uwe msikivu. Lakini pia ili ukivuka upate ushuhuda utakao kusaidia kwenye jaribu linalofuata au changamoto inayofuata. Ndio lengo la Mungu kupitisha kwenye vipindi vigumu. Kwa sababu Mungu akikulea kimayai mayai utakuwa kuku wa kisasa. Unanielewa vizuri? Mungu akikulea kimayai mayai, muujiza juu ya muujiza, muujiza juu. Oh, utakuwa unamjua Mungu wa bondeni na sio Mungu wa milimani. Mungu wao ni Mungu wa bondeni. Mungu wao ni Mungu wa milimani. Sasa unapaswa kumjua Mungu wa bondeni na Mungu wa milimani. Mungu wa nyakati njema na Mungu wa nyakati za taabu. Ukiweza kuhimili yote hayo unakuwa kama Paulo alivyosema, ninajua kuwa navyo, ninajua kutokuwa navyo. Ninajua kuwa na nguo, najua kuwa uchi. Katika mambo yote nimejifunza kuwa radhi. Hapo sasa unakuwa ni mtu aliyekomaa ambaye anaweza kuwasaidia ambao wanapitia alikowahi kupita. Sema amen. Na huu ndio ukweli ambao tunapaswa kufundishwa kuhusu kutembea na Mungu. Usio kafikiri kwamba kutembea na Mungu yani utakuwa unaona tu rami tu yani ukichoka inakuja ndege chu. Ukichoka Mungu anatuma malaika analeta chakula alafu anakuambia safari bado ni ndefu. Unagonga chakula alafu unaendelea kwa miguu. Siku 40. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nyakati tulizonazo hizi za siku za mwisho zinahitaji watu ambao wameandaliwa. Watu waliokaa kimayai mayai hawatatoboa. Makanisa ambayo yanafundisha watu ujinga ujinga, pokea gari, pokea nyumba, pokea hewa. Yaani atakuwa na watu wengi wataacha wokovu kwa sababu hataona uhalisia. Lakini kabla hamjaacha, tafadhali amieni ABC. Naomba usiache wokovu, amieni huku. Njoo muongezeke. Kwa nini uache wokovu wakati njia tunazo sisi, tumeshajua kanuni, njoo tukufundishe. Usimwache Yesu kwa sababu ya mchungaji wako kuandaa. Kingine, uwepo wa Mungu maishani mwa Enoko uliambatana na maisha yenye ushuhuda. Uwepo wa Mungu kwenye maisha ya Enoko uliambatana na maisha yenye nini? Yenye ushuhuda. Waebrania 11 mstari wa 5. Ebrania 11:5. Ebrania 11:5. Andika hilo neno. Maisha kutembea. Okay, uwepo wa Mungu maishani mwa Enoko au kutembea kwa Enoko na Mungu kulizalisha maisha yenye nini? Ushuhuda. Jamani, sinakumbuka hata kwenye waraka wa kwanza wa Yohana kule maandiko yanasema aliye na mwana nao ushuhuda. Haiwezekani uwe na uwepo wa Mungu usio na ushuhuda. Tunaposema ushuhuda sio kuwa na gari. Hatua ya kwanza sio ushuhuda wa kwanza, sio kuwa na gari, sio kuwa na nyumba, sio kuja kanisani ukiwa una kitu ukawa milionea. Ushuhuda wa kwanza ni mabadiliko yako ya maisha. Ushuhuda namba moja kudhibitisha kwamba Mungu hata gari atakupa, hata kiwanja utanunua, nyumba yako ambayo itaisha itaisha. Ushuhuda, ukitaka kujua kwamba ni kweli itatokea au itatokea, angalia kama umebadilika. Ukiona wewe Mungu amekubadilisha, ulikuwa unapigana ngumi na mume wako, sasa safari unapiga magoti. Ulikuwa kabla ulikuwa ukienda kwa nabii ndio unapiga magoti, usiongee na nabii ukiwa umesimama. Safari sasa unapiga magoti kwa mume wako. Ulikuwa uombi msamaha, unamwambia mume wangu, akikosea unanuna, unageukia ukutani na anageukia huko. Safari wewe huwezi kupata usingizi, unaomba msamaha na yanaisha. Huo ni ushahidi ya kwamba hata nyumba zitakuja, magari yatakuja, maendeleo yatakuja, Mafanikio yatafanyaje? Yatakuja, kwa sababu tayari Mungu yuko na wewe. Mungu akiwa na mtu lazima awe na ushuhuda wa mabadiliko ya tabia. Umenielewa vizuri? Mungu akiwa na mtu lazima awe na ushuhuda wa nini? Wa mabadiliko ya tabia. Sasa hiyo 11 Ibrania mstari wa 5, Ibrania 11:5, maandiko yanasema kwa imani Enoko aliondolewa ili asije akafanyaje? Asije akaona mauti. Lakini kabla ya kuondolewa alikuwa ameshuhudiwa, sio na Mungu, na raia wema. Jamii iliyomzunguka ilikuwa imemshuhudia ya kwamba amempendeza Mungu. Alikuwa ameshuhudiwa na jamii ya kwamba amempendeza Mungu. Yaani watu walikuwa wanasema ingawa sisi hatuishi kama Enoko, lakini walau tunaweza tukamuona kwa kweli huyu jamaa Mungu yuko naye. Umepata picha? Imeeleweka? Aha. Kwa hiyo ukiweza kubadilika wakati wakasema sasa hivi wewe sio yule. Wewe uliyekuwa unarudi usiku unapiga mke wako, sasa hivi unaimba nyimbo. Ha! Kwa kweli ulokole upo. Sasa hapo na hela zitakuja. Najua kwa nini? Kwa sababu Mungu akishakubadilisha ndani, ana wakati akupa vitu nje, hatakutoa kwake. Shida kubwa ya Mungu, anaogopa kukupa vitu nje kabla hajakubadilisha ndani, kwa sababu vikija vitu vina nguvu, vina sauti nyuma yake ya kutoa. Kwa cha kwanza anakunyima vitu, anakubadilisha wewe, alafu vitu vinafuata kama, na hayo yote mtazidishiwa. Sawa? Mathayo 6:33. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote ambayo wengine ndio wanayatafuta mchana na usiku, nyinyi mtazidishiwa. Itakuwa ni nyongeza, mazidisho, excess, surplus. Sema amen.
Amen.
Sasa twende kwenye mifano halisi ya watu ambao walitembea na Mungu katika Biblia. Mifano halisi ya watu ambao walitembea na Mungu katika Biblia. Lengo la hii mifano ni naona unapaswa kusema kama Enoko aliweza na mimi nitaweza kuanzia leo. Kama fulani aliweza na mimi nitaweza kuanzia leo. Kama kulikuwa na kusuasua, kuna utani utani, na uacha hapa. I'm a changing person. I'm a changed person. I'm going to show everyone that I walk, I live, I move with God. Amen. Nataka nikaionyeshe dunia kwamba natembea na nani? Na Mungu. Kwa sababu haiwezekani wote wakaweza afu mimi nisiweze, wakati Mungu ni yule yule, Roho Mtakatifu ni naye, Yesu ni naye. Tena mimi nani Biblia, nani mchungaji? Nina we. Kwa nini nishindwe? Sema amen. Sasa mifano halisi ya watu ambao walitembea na Mungu katika Biblia. Wa kwanza ni Enoko, tumeshamuona. Namba 1 Enoko. Mwanzo 5:21 hadi 24. Maana uzuri wa ABC unafundishwa kiasi kwamba unaweza ukaenda ukafundisha nawe notes. Kwa hiyo andika vizuri, sio sema Enoko yuko kule kwenye summary. Kwenye utangulizi wewe andika namba 1 Enoko. Mwanzo 5 ngapi? 21 hadi 24 na Waebrania 11 mstari wa 5. Enoko huyo. Mwanzo 5:21 hadi 24, Ebrania 11 ngapi? 5. Wa pili ni Yusufu. Yusufu, Mwanzo 39 mstari wa pili. Mwanzo 39 mstari wa pili. Maandiko, huyu ni Yusufu, aliuzwa na ndugu zake nchini Misri. Aliuzwa kwa watu gani? Wa Ishmael. Wafanyabiashara wakaenda wakamuuza kwenye nyumba ya bwana mmoja anaitwa Potifa. Sasa sura ya 39 mstari wa pili maandiko yanasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana akawa pamoja na Yusufu kwenye nyumba ya Potifa. Matokeo, kila kitu cha Yusufu, kila kitu cha Potifa kikaanza kufanyaje? Kufanikiwa na kustawi. Akaanza kuongezeka na akagundua. Sasa nataka unisikilize nikupe siri. Hauwezi kuwa unatembea na Mungu na watu wasijue. Hauwezi. Labda mtu ajifanye kichwa ngumu. Kwa sababu ya uwepo wa Mungu aliyokuja nao, vitu vya Potifa vilianza kufanyaje? Kubadilika. Vikaanza kubadilika. Potifa akajua sio mtaji wangu, sio connection zangu. Aka jamaa kana Mungu, akaamua kuchukua vitu vyote akaviweka chini ya nani? Ya Yusufu, kwa sababu aligundua kana Mungu. Kuanzia leo, madam mmelikubali neno la Bwana, ninamuomba Mungu ajidhihirishe waziwazi kwenye maisha yako. Ifike mahali ambapo uhitaji kusema nimeokoka. Uhitaji kusema nina Mungu kwenye biashara, nina Mungu kwenye ndoa yangu, nina Mungu kwenye malezi ya watoto, nina Mungu kwenye ajira yangu.
Kila kitu kionekane wazi ya kwamba una Mungu. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu sio, yani haijifichi. Haiwezekani Mungu awe mahali alafu mabadiliko yasionekane. Haiwezekani. Mungu hajazoea kufinywa finywa. Mungu hajazoea kufungiwa fungiwa. Ukimfungua anapasua, anatoka nje. Umeelewa sasa? Kwa hiyo usikaniambia nina uwepo wa Mungu uko na mimi, mimi sio mtu wa kawaida. I'm a dangerous man. Tuone. Waswahili walisema acha kupiga mayowe, acha wayaone wenyewe. Tusiongee sana, tuoneshe vitendo sana eti. Alafu mstari wa 20 na 21. Mstari wa 20 hadi 21. Mungu alikwenda na Yusufu gerezani. Unaona? Huo ni mstari wa 20 hadi 21, Mwanzo 39. Maandiko yanasema Bwana akawa na Yusufu gerezani, akamfanya apendelewe na mkuu wa gereza, akapewa kuwa kiongozi wa wengine wote. Kwanza ni nchi ya ugeni, sio raia. Cha pili, kesi yake ni kubwa, amesingiziwa ubakaji. Alafu aliyemleta ni kiongozi mkubwa katika taifa, kwa hiyo inapaswa ashughulikiwe vizuri. Lakini cha ajabu, baada ya kushughulikiwa anapachikwa title. Bwana akawa na nani? Sasa nisikilize, kuwa na Bwana haimaanishi huwezi kwenda gerezani, ili mradi kama gerezani kuna connection ya kwenda Ikulu. Kuwa na Bwana haikuzuii kwenda wapi? Ili mradi Bwana anaona kuna connection ya kupeleka wapi? Ikulu. From prison to palace. Kwa hiyo wewe usiwe na sikuumize wala usikufikiri. Kati ya mambo ambayo yananifanya mimi niendelee mbele wala sijali chochote, niwe na hela nisiwe na hela, niwe na vitu sina vitu, watu wamenigeuka wananipenda, mambo yanakwenda yaendi. Kati ya vitu vinavyonipaga ujasiri, kama ninajua sijamtenda Mungu dhambi, kama najua sijamkosea Mungu mahali, najua tu this is a setback for the comeback. Yaani mimi wasijali, yaani uwezo ukanikuta mimi unikuta niko discouraged. Mimi nina moyo wa tofauti, yaani unikuta hela ya ada ya mtoto bado siku mbili sina, kwani nafanyaje? Huwezi kujua wakati na matatizo, huwezi kujua wakati sina, huwezi kujua, yani kila muda niko zangu sasa na Wafilipi 4:4, furahini siku zote, tena furahini. Ila wewe kama una hata tu hela ya chakula ya siku moja, kila mtu atajua mtaani. Kwanza utakapoanza kujisemesha kwa namna ambayo haieleweki. Leo sijafunga ila sema napenda kulia shida sana kwa wanadamu eti. Wanadamu hawana msaada. Watakudhalilisha zaidi. Atakulisha leo alafu mwisho wa siku atasema umekuwa mzigo. Imagine ulikwenda kama mwanadamu lakini sasa umekuwa furushi. Wanadamu wanachoka, mtwike Bwana fadhaa zako. Naye atafanyaje? Atakutegemeza wala hatamwacha mwenye yake aondolewe milele. Zaburi ya 55:22. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, wala yeye hatamwacha mwenye haki afanye nini? Aondolewe milele. Zaburi ya 55 mstari wa 22. Sasa akaenda naye gerezani. Kwa hiyo kwenda gerezani sio shida. Kwa mfano sijui itokee mtu anakuja anasema, kijana, tuliona klipu yako, ushauri wako wewe kama nani, twende gerezani. Kienda gerezani, mimi gereza zima litaokoka, hadi mkuu wa gereza ataokoka na wote hawatachanjwa na wake zao na watoto wao. Yaani kama ni mapenzi ya Mungu niende gerezani, mbona safi. Lakini kama ni mwanadamu anataka kunipeleka hapo Mungu anipe gerezani, radi itakayompiga bado inafanyaje? Inapiga pusha. Sina shida. Ndio maana nina ujasiri kama ni Mungu ameruhusu, twende tu we. Imetupaswa kupata mateso pia kwa ajili ya imani hii. Huko ndani sitawasaidia wale wanawiti ambao wanabakaga wenzao. Kwa sababu kule magerezani nasikia wanaume akifika anakuambia wewe leo utaolewa, leo ni mke wangu wewe. Sasa ndio nitataka kuona huyo pepo wa ulawiti atakavyoweza kushindana na uwezo wa Bwana ulioko ndani yangu. Karabashatayaba. Kama ni mapenzi ya Bwana, wala msije mkanililia. Labda tu mnaweza mkaniombea nisikae sana kidogo. Au mniombee kwamba waokoke wote haraka haraka, hata kama ni siku moja.
Don't worry. Sasa ni kwamba nyinyi mnauoga sana kiasi kwamba, na uoga ni matokeo ya kutomjua Mungu. Mtu anayemjua Mungu hawezi kuogopa. Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu. Ni muofu na watenda mabaya waliponikaribia ili waile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Kama hujui kila tatizo, hata ukisikia tu jiwe limepiga juu ya bati wamekuja. Kuna mtu anakutaka nje. Nani? Na hii ni ushahidi ya kwamba kuna namna ulikuwa ufanyi kwa haki. Kwa sababu andiko linasema kwenye kitabu cha Mithali 28:1, waovu kimbia wasipofuatiwa na, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Sinamfahamu Yesu walipokuja kumkamata alisema ni mimi. Chali. Namtafuta nani? Yesu ni mimi nyingine. Alikuwa anajiamini. Alafu akamwambia mmekuja kunikamata na marungu na mapanga kama mhalifu. Nakuja na pingu kunikamata mimi nimeua nani? Yaani wewe usalama unakuja kunikamata nimeua nani? Yani kwa mfano, nimefanya nini ambacho ni cha tofauti? Nimemfikia mdude aliyesema mama, wewe mama, wewe mwambieni mama yenu. Wembe uliotumika kumnyoa mwenzake ndio utakao mnyorea. Mimi nimesema hivyo. Hadi huyo nifuate kama unamfuata mdude mnyagani. Nimeongea sense, sema sense. Tena kwa heshima. Alafu nakuta ka usalama kamoja, baba unaonaje unitume niende nimkamate? Wewe ninalingana na mtu anaweza kukamata kweli. Hadi majambazi wenyewe, kuna majambazi wakamatwa na jeshi. Wanafuatwa na makomando. Mimi je, mwenye haki wa Bwana? Labda nije jeshi, yani nije jeshi zima. Kwa kosa lipi halafu? Kwa kusema ukweli. Haya, tuendelee. Yusufu huyo, nafikiri umeona ya kwamba Mungu alikuwa naye hadi wapi? Yaani unachopaswa kutunza kwenye maisha cha maana ni uwepo wa Mungu tu. Kwa sababu haijalishi unapitia wapi, kama Mungu yupo. Ni swala la muda tu. Ni swala la nini? Alafu angalia, Mungu ni wa ajabu. Kama yuko na wewe, atakupitisha hata mahali ambapo hukutarajia. Kwa kweli ni kweli, kwa kibinadamu lazima utatikisika. Mama Jeisha, lazima utikisike kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, ukifikiria kale kamshahara kamshawezi. Lakini ukirudi unagundua ni Bwana tu alitaka akuimarishe kwenye kitu chako.
Amen.
Kwa sababu safari utafanya kwa bidii, utajituma, utafikiri, hauna muda, hauna Bwana mwingine isipokuwa Yesu na kazi yako.
Amen.
Basi. Na mwisho wa siku utakwenda kila mahali.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Lakini kama hujaona, maisha sasa yanaanza kuwa magumu. Hali itakuwaje? Hapana, Mungu afanye vitu vya namna hiyo. Kwa mfano, hebu nikupe mfano. Ukisoma hiyo habari ya Yusufu hapo 39 Mwanzo, unaona akufungwa gereza la raia wa kawaida. Mimi nifikiri mbakaji unafungaje kwenye gereza la wafungwa wa mfalme. Alifungwa kwenye gereza la wafungwa wa mfalme. Kitu cha ajabu nashangaa. Mbakaji gereza la wafungwa haiingia akilini. Unajua nani alisababisha watu wamfunge kwenye hilo gereza? Ni Bwana aliyekuwa pamoja naye. Kwa Mungu anaweza, yani hata kama ni matatizo yako yanakuwa ni ya faida. Unafungwa mahali sahihi kwa ajili ya next level.
Amen.
Kwa hiyo alifungwa kwenye gereza la wafalme kwa sababu wafungwa wa mfalme kwa sababu ya mambo kadhaa. Moja, ajifunze ikulu wanakaa ili atakapokuja kukaa kwenye zile nafasi isiwe ni vitu vigeni, au ameshapata training ya kutosha. Ndio maana alipopewa kuongoza ile miaka 14, 7 ya neema na 7 ya njaa, hakuna mahali Yusufu aliomba ushauri kwa mtu. Alikuwa anajua kila kitu in and out. Sasa nisikilize, haijalishi uko wapi muda huu, ili mradi unajua haujamtenda Mungu dhambi. Ili mradi hujapoteza uwepo wa Mungu. Hata kama ulikuwa umepoteza uwepo wa Mungu, unaanza leo rasmi. Kokote utakapopita, usiumbe, usiogope, usitikisike. Ni kwa sababu kuna kitu kikubwa Mungu anakitengeneza ambacho mwisho mbeleni ndio utashtuka, utasema ila Mungu ni fundi jamani. Kumbe alikuwa anafanya hivi makusudi kwa ajili ya hiki. Unajua Mungu yuko hivi, ni kama anaweza akawa anataka labda kuchora na namba, labda tuseme namba 3. Ila achori namba 3, anachora dot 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 3. Kwa hiyo unaanza kadoti kamoja, unapokapita kanajichora alama inabaki. Ukija kushtuka umefika huko, kumbe ilikuwa 3. Ndivyo Mungu alivyo.
Kwa nini? Kwa sababu anajua akikuonesha kila kitu utakuwa lele mama, hutaweza kuwa chombo cha thamani kilichotengenezwa kwa ajili ya kila kazi njema. Mwambie jirani yako umekuwa encouraged. Haya, umetiwa moyo. Usiangalie chochote sasa hivi. Haya ndio mambo ambayo Esau yeye hakuyajua. Aliona anachelewa. Mungu hawezi kupeleka mahali ambako hana jambo lake. Haiwezekani. TB Joshua aliwahi kusema maneno haya. The presence of God cannot lead you where no, the will of God cannot lead you where his presence is not available. Mapenzi ya Mungu hawezi kupeleka mahali ambako uwepo wake haupo. Kwa hiyo utakapojikuta kujikuta kwenye uchi ni sure, ili utakapokuwa na nguo za ziada ujue kugawa. Utakapojikuta umelala njaa ni ili siku vikija uwahurumie wanaopitia hali yako. Kwa sababu kawaida ungefikiri kwamba wote wana hali yako, ungefikiri maisha huwa ni hivyo, kwa sababu hujawahi kuyaona katika uhalisia. Kuna vitu Mungu anaturuhusu tupite ili tukivuka tuwafariji wengine kwa faraja kutoka kwake. Sema amen. Sasa Samueli, mfano mwingine wa mtu aliyetembea na uwepo wa Mungu ni Samueli. Samueli wa kwanza 3:19 na 20. Samueli namba 3 Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19 na wa 20. Amen. Amen. Maandiko yanasema naye Samueli akazidi kukua, Bwana akawa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake hata moja lianguke chini. Nayo Israeli nzima ikajua ya kwamba Bwana amemtenga au amemchagua Samueli kuwa nabii wake. Kwa hiyo watu wakaacha kumsikiliza Heli, wakaanza kumsikiliza nani? Samueli. Kama kweli na mimi natembea na Bwana, naomba Mungu awafanye watu waanze kunisikiliza. Na sio kunisikiliza, waamie kabisa. Samueli wa kwanza 3:19 na 20. Kwa hiyo unaweza ukaona Samueli, Bwana akawa pamoja naye na matokeo yake akamtambulisha. Haiwezekani Bwana awe na wewe alafu sio na advantage fulani. Kila mtu ambaye Bwana alikuwa naye lazima kuna advantage inafuata. Bwana alipokuwa na Samueli alimtambulisha kwenye taifa zima la Israeli. Samueli hakutambulishwa na mialiko makanisani. Kwamba unajua nimealikwa huku nikahubiri na mchungaji yule kanitaja kwa mwenzake na Samueli, Bwana alipokuwa pamoja naye akisema kitu kinatokea, akisema vitu watu wakasema huyu ni nabii, hata kama anajaribu kubisha ni nabii Bwana. Kwa sababu kila kitu anachosema kinatokea. Unachokihitaji jamani sio human endorsement. Unahitaji supernatural endorsement. You don't need human endorsement, you need supernatural endorsement. Yaani unahitaji Mungu akupendekeze, uwepo wa Mungu kutaje, uwepo wa Mungu kuzungumze. Na natangaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu kutangaze mahali pa fursa. Uwepo wa Mungu kutangaze mahali pa kuweka majibu. Uwepo wa Mungu kutangaze mahali ambako utaneemeka na kustawi. Uwepo wa Mungu kutangaze mahali ambako hakuna mwanadamu kwa namna ya kawaida katika jina la Yesu. Hivi unajua nimepigiwa simu kutoka UK, Saudi Arabia, Abu Dhabi, China baada ya ile video moja ya Jumapili. Wangenijulia wapi kama si Bwana. Unaona? Uwepo wa Mungu ndio kila kitu, ndio mtaji namba moja. Ndio maana Yusufu alikataa kutenda dhambi, alisema nitendeje uovu mkubwa nimkose Mungu? Akiondoka na kuwa raia mwema. Mwambie jirani yako, Mungu akiondoka unakuwa raia mwema. Yaani maana yake unakuwa una effect. Una jipya. Andika hiyo sentensi, Mungu akiniacha nakuwa raia mwema. Alafu andika Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi wa 10. Mungu akiniacha nitakuwa mtu wa kawaida kama wengine wasio na msaada wowote. Alafu andika Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi wa 10. Huyo ni Yusufu alisema nitendeje uovu mkubwa nimkose Mungu? Mungu akiniacha mimi nitakuwa raia wa kawaida, hata hapo unakuona kaheshima mpaka umenitamani. Ni Bwana tu. Mimi nikiachwa na Bwana ukanikuta kama nilivyoletwa nikiwa mtumwa, usingenitamani wewe.
Mungu mwenye ishara na maajabu. Haya, mtu wa nne ni Yoshua. Yoshua. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 9. Yoshua ni mmoja kati ya watu waliotembea na uwepo wa Mungu usiokuwa kawaida mpaka alisimamisha jua. Si mnafahamu? Sio jua tu, alisimamisha na mwezi. Mwezi usije na jua lisiende. Hakufanya hivyo kwa sababu ya maombi ya siku hiyo, kwa sababu ya kutembea na Mungu. Ukitaka miujiza mikubwa itokee, miujiza mikubwa huwa haitokei hapo kwa hapo. Inakuwa ina maandalizi mahali pasiri. Andika hiyo sentence. Miujiza mikubwa haitokei siku moja. Ni maandalizi mahali pasiri na Mungu. Miujiza mikubwa haitokei siku moja. Ni matokeo ya maandalizi mahali pasiri na Mungu. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati 34:9, maandiko yanasema, naye Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wake Musa alikuwa na roho ya hekima, kwa sababu Musa mtumishi wa Mungu alikuwa amefanyaje? Amemwekea mikono, amemuombea na ameweka mikono juu yake. Na baada ya hapo Biblia inasema wakamsikiliza Israeli yote. Wakaanza kumsikiliza. Kwa sababu kuna kitu cha tofauti kimeingia maishani mwake. Hawamuiti tena kijana wa Musa, wanamuita mtumishi wa Mungu mwenye kutuvusha. Sema amen. Yoshua 1:1 hadi 8. Yoshua 1:1 hadi 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8. Maandiko yanasema baada ya kufa Musa, Bwana akasema na Yoshua mtumishi wake mwana wa Nuni, akamwambia, angalia Musa mtumishi wangu amekufa. Wachukue hao watu uende nao uwapeleke hadi nitakapo mpaka nchi niliyowaapia baba zao. Alafu akamwambia, hakutakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Yaani hakutakuwa na mtu atakayeweza kuzuia. You will be unstoppable. Kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu, ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Mungu aliyekuwa na Musa awe na wewe katika kila eneo. Mungu wa Bwana Yesu akuthibitishe kwenye kila eneo, kwenye kila jambo. Baada ya ibada hii isajiliwe rohoni ya kwamba Mungu anatembea na wewe. Isajiliwe rohoni ya kwamba Mungu yuko upande wako. Biashara zianze kwenda katika jina la Yesu. Kazi za mikono zianze kwenda katika jina la Yesu. Ndoa na familia iwe na amani katika jina la Yesu. Kuwe na ustawi katika kila jambo utakalotia mikono kwa msaada wa Mungu. Safi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona huyo ni Yoshua, na wote mnafahamu baadaye ndio hiyo miujiza mikubwa ikaanza. Wakati anapigana na Amalek, usiku umekaribia na watu hawajamaliza vita, akainua mikono akasema, jua kaa hapo hapo. Mwezi ulikuwa umeanza kuchomoza, akasema na wewe baki hapo hapo mpaka nitakapomaliza. Huyo ndo aliyesababisha mwezi wa pili. Mwezi wa pili ni matokeo ya maamuzi ya Yoshua. Hauna siku 30 kwa sababu ya Yoshua. Lakini pia kwa sababu ya Ezekia. Isaya 38. Jua lilirudishwa nyuma vivuli 15. Ni muda ulirudishwa nyuma. Kuna muda ulipotea pale wakati wa Ezekia na kuna muda ulisimamishwa wakati wa nani? Wa Yoshua. Huo ndio kasababisha mwezi wa pili uwe na siku ngapi? 28, 29 baada ya 30. Spiritual calculations. Haya, tuendelee. Mtu mwingine ni Musa. Huyu sasa ndo baba lao. Musa. Namba ngapi hiyo? Mtu wa tano Musa. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 10 hadi wa 12. 34:10 hadi 12 Kumbukumbu la Torati 32 34 mstari wa 10 hadi wa 12. Huyu ni Musa. Musa alikuwa rafiki wa Mungu kiasi kwamba alifika mahali anamwambia, uso wako usipokwenda na sisi usitoe hapa. Mungu akamwambia kabla ya hapo ukienda kule juu kuanzia wa kwanza hadi wa 9, Mungu alijaribu kumconvince akamwambia nitatuma malaika atakwenda na ninyi, haina shida, malaika atakuwa na ninyi. Musa akasema, haya, hizo habari za malaika unamwambia nani? Malaika ndo alinituma Misri? Hau wewe? Mbona kule wakati tunakwenda Misri uliniambia nitakuwa na wewe, nenda.
Ukanipa na miujiza na ishara, na kila muda Farao alipokuwa akisumbua unanipa pigo jingine, tuko na wewe. Huku unataka kuniacha na malaika? Ah, wewe siendi kokote. Mungu akasema sasa uso wangu utakwenda nawe, nami nitakupa raha. Hello. Huyu ndo Bwana Musa huyu. Mtu hodari sana. Habari zake nyingine tena kuhusu kutembea na Mungu ziko Kutoka 33 mstari wa 12 hadi 23. Kutoka 33 mstari wa 12 hadi wa 23. Hizi video mnaziangalia muongeze views, sio mnajifanya mmekuwa ibadani. Kwa sababu ibadani huwezi kuandika kila kitu. Bora kukumbuka kila kitu. Kutoka 33:12 hadi 23. Alafu andika Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi wa 15. Kuna mtu asiyefahamu mambo ya Musa yasivyokuwa ya kawaida? Mtu ambaye alikuwa anafanya miujiza kama anatania, kama utani. Wahovu nao wakajaribu kuiga miujiza miwili mitatu, alafu wakasema hapana, hapana, hii jamaa imekuwa level nyingine. Ni kidole cha nani? Cha Mungu. Hawakusema anamuomba Mungu sana, walisema safari hii Mungu wake ameona Musa amezidiwa, Mungu sasa naye kaingilia. Yaani maana yake kidole cha Mungu, Mungu mwenyewe kajileta. Ndio maana ya kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu si lazima ni kinatoka kwenye mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu uko kwa nani? Uko kwa Mungu mwenyewe. Kwa maana yake Mungu ameona Musa kujaribu kujitetea imeshindikana, sasa kaamua amsaidie mwenyewe. Ndio maana yale maneno ambayo alisema wale waganga. Mungu ana tabia moja. Kama utakuwa rafiki yake kwa dhati, pale ambapo nguvu zako zikiisha, anakuja yeye kufanya. Ndio maana uwepo wa Mungu ni wa lazima. Ili pale ambapo ujuzi, akili, maarifa, neno, maombi vitagoma, Bwana mwenyewe atafanyaje? Ataingilia kati. Kwa sababu kuna wakati mnaweza vikagoma. Haleluya. Haya, mnafahamu vingi, aligawanya bahari, sio? Alitoa maji kwenye mwamba. Aliamuru upepo ukaja na kware, watu wakala nyama. Alishusha mana kutoka mbinguni, sio? Alibadilisha maji machungu kuwa matamu. Eh? Musa alikasirika, adui zake wakazama kwenye ardhi. Yaani Musa alikuwa ukimkasirisha Musa umemkasirisha Mungu hata asiposema. Kwa sababu wale watu hawakusema tunampinga Mungu hawezi, walisema Musa hatukubali, tujigawaje, tuondoke turudi. Musa wewe, walikuwa wanapishana na Musa. Musa alipojisikia vibaya tu, Mungu akamwambia Musa, wamekuchokoza wewe, lakini naomba ninunue kesi yako. Ninaomba uwaambie watu walioko upande wa Bwana waje upande wako, halafu walioko upande wao wanaounga mkono wasogee huko. Zikagawanyika kambi mbili. Wamemaliza kugawanyika, ardhi ikapasuka ikawameza wote, wakazikwa bila, hakuna muda wa kupoteza, wakawa wazima wazima wao, familia zao, kila kitu. Sema rafiki wa Mungu.
Rafiki wa Mungu.
Kwa hiyo kwa Musa hatuwezi kumaliza, ni mambo mengi, sio? Musa ni mwanadamu pekee ambaye anaishi wakati alishakufa. Yaani anaishi, anakuwa anakuja hadi uraiani. Eh? Musa anaweza akaja hadi chumbani kwako ukitaka. Mathayo 17. Yesu alipokwenda kwenye mlima wa mgeuko kule mlimani, eh? Mstari wa kwanza hadi wa 10 pale. 17 Mathayo. Mmoja kati ya watu waliomtembelea alikuwa ni Musa na nani? Na Elia. Alafu angalia, wana taarifa za duniani, yani wako mbele hadi ya muda. Musa na Elia wakaanza kuzungumza habari za mambo yatakayompata Yerusalemu, wakati tayari hayapo, hakuna anayejua, anayajua Yesu tu. Wakaanza kupiga story, na ile ndio story ya Isaiah. Wakati mtu alishakufa kitambo, Mungu akamzika, Bwana akamzika. Musa akafa, Bwana akamzika. Amezika mwili, lakini Musa anaruhusiwa au anakuja uraiani kushare story. Sema rafiki wa Mungu. Nasikia vizuri? Sasa tuachane na Musa, atamaliza. Twende kwa mtu mwingine. Kwani hadi hapo hujawa inspired kutembea na Mungu hata kama dunia itakuelewa?
Imekuwa
Eh? Hadi hapa kuna raha ya dhambi.
no.
Eti yaani uko tayari kumkosea Mungu kwa kweli kwa ajili ya chochote? Kwa sababu kuna uondo fulani unaukosa. Kuna mwingine anaitwa Caleb. Caleb. Huyu naye ana mambo huyu. Ana hatari. Hesabu 14:24. Caleb ni mtu hatari Caleb. Huyu nataka nisome habari zake. 14:24.
Hesabu 14:24. Dakika ngapi imefika? 50? 58. Na nne bado. Safi. Aha. Caleb. Imefika Hesabu 14:24. Yaani huyu mtu alikuwa kipenzi cha Mungu. Maandiko yanasema alimwandama Bwana. Kumwandama Bwana ndo jina lingine la kutembea na Mungu. Yaani maana yake ni hivi, kumwandama Mungu ni kwamba ni kama maandamano, wewe na Mungu mnaandamana. Mungu akanyaga toa mguu na kanyaga. Twende, akienda kushoto unakwenda, akienda kulia unakwenda. Sasa ndo sifa kubwa ya Caleb, alimwandama nani? Mungu. Sasa huwezi kumwandama mtu wakati uendi naye. Maana yake unakwenda na kukwenda. Hiyo ndio unaweza kutembea na Mungu, sio? Unalifuata neno la Mungu hata kama dunia yote inasema haiwezekani. Wakati wanasema jamani, corona inaua, ni hatari. Watu wanalia, wanaoumwa wanasema ni kama nyuki 1000 kwenye mapafu. Unasema Bwana kwa upande wetu. Ni nani aliye juu yetu? Aje vijana, hapana, hapana, msalaba haujawa dhalimu bado. Una nguvu. Ni kulifuata neno la Bwana bila kujali dunia nzima inafanyaje. Hiyo unafikiri kumfuata Mungu basi kutembea na Mungu basi ni kitu kikubwa, ni kutembea na neno lake. Mtu akinipenda atalishika neno langu. Huko ndo kutembea na Bwana. Unaishi na neno la Mungu hata kama alitoi matokeo muda huu. Ungeandika hiyo sentensi ungekuwa na hekima. Kutembea na Mungu ni kulishika neno hata kama muda huu alitoi nini? Matokeo. Kutembea na Mungu ni kulishika neno lake hata kama muda huu alitoi, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kudanganya. Mambo yote yatapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ha? Ninaliangalia neno langu ili nipate. Ndiyo. Kwa hiyo lishike tu, kuna mtimizaji. Haya, 14:24 maandiko yanasema namna hii. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake. Sema roho nyingine ndani yake. Unaelewa roho nyingine ndani yake? Roho nyingine ndani yake ni hii. Wenzake wakati wanasema majitu ni makubwa, sisi ni mapanzi, yeye alikuwa anasema ni chakula chetu. Corona inaua, maaskofu wanakufa. Wimbi la kwanza limepitia wale motivational preachers. Limempitia na mmoja alikuwa bungeni, eh? Na mwingine baba alisema akimtaja tutashtuka. Ndio aliyetoka na ushauri akasema ni mimi sitafanya mtu aumwe. Hata wakiugua wahubiri wote, neno la Bwana halijashindwa. Hata wakifa Wakristo kanisa zima, neno la Bwana halijashindwa. Hiyo ndio inaitwa roho. Hata wakifa watu unaokaa nao sita, mmepanga nyumba moja, wote watakafa na COVID, usiseme zamu inayofuata ni yangu. Unanielewa vizuri? Narudia tena, hata wakafa watu ambao walikuwa wanafanya nao sokoni pale kwenye meza mnazopanga, watu sita wamekufa, usiseme COVID ipo inaua. Haikuhusu. Sema inawaua, inawataka, inawaacha, inawaogopa. Mwingine anasema mtumishi usiseme hivyo, japo hujaumika hicho ni kiburi. Ndio kiburi cha Zaburi ya 91. Ijapokuwa 10,000 watakufa mkono wako wa kuume na 1,000 mkono wako wa kushoto, lakini mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, bali kwa macho yako utayaona malipo ya wasio haki. Neno la Bwana. Hayakuhusu. Yaani wewe unapaswa ukiona hawajafika watu 10,000 waliokufa siku moja unaowafahamu, COVID haipo. Umenisikia vizuri? Kwa sababu kipimo chetu ni Zaburi ya 91 inasema wakifa 10,000 kulia kwako, alafu kushoto 1,000, jumla 11,000. Si Dar es Salaam wanakufa kwa corona watu 11,000. Bado hiyo ndo kabisa ndo asubuhi. Sasa twende kwenye kujilinda, tuweke vile viziba mdomo na waambie anayetaka aweke. Unataka kuniambia wote 11 wote walikuwa hawana viziba mdomo? Hawajatega bega? Si unanielewa nachotaka kusema hapo? Kwa point ya msingi hii, Usifuatishe dunia inavyosema. Roho nyingine ni ule uwezo wa kustick kwenye neno la Mungu wakati wengine wanalikwepa. Hiyo ndio roho nyingine. Sio kunena kwa lugha masaa matatu. Unaweza kunena kwa lugha masaa matatu ukitoka unalia, unaogopa kama wengine. Hivi barakoa yangu nani amechukua? Sanitizer yangu sioni. Alafu umetoka kwa masaa matatu. Ulikuwa unaomba nini wewe? Ulikuwa unamuomba nani huyo ambaye hawezi kulinda rafiki yako mnafiki? Yaani ndio kuomba kwa Mungu masaa matatu, Mungu mnafiki amenilia muda wangu. Alafu asinilinde uraiani. Naongea na mtu. Yaani kiwango cha juu cha ambacho kinapaswa kidogo kionyeshe kwamba tatizo ni kubwa ni watu wakianza kufuata 11,000. Tena sio 11,000, ni unaowajua. Usijue amekufa 1,000 Mwanza, amekufa 1,000 Kigoma, yaani wala usiumbe. Wakifa unaowajua, classmate wangu 30, majirani 8. Na wamekufa leo wote. Ya, kumbe kaishi kapo kapo, ila nashukuru Mungu akanihusu. Sema Zaburi ya 91. Yeah. Hiyo inaitwa roho nyingine. Kati ya vitu vilivyofanya Mungu akampenda Caleb ni kwa sababu alikuwa tofauti na wengine. Wengine wakiona vitu nje wanaacha neno, wanaongea vitu. Wakiona vitu nje wanaacha neno. Tukaona majitu, Wanefili, wana wa Anaki wako huko, tukajiona kuwa kama mapanzi, tukaogopa. Swali la msingi, kabla hamjaenda mlikwenda kwa maelekezo yenu kwa neno la Bwana. Kwa neno la Bwana. Hadi leo kabla corona haijaja, watu walikuwa wanasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Kabla ya corona, sio? Kabla ya corona watu walikuwa wanasema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Isaya 54:17. Kabla ya corona watajikusanya, ila si kwa shauri langu, watakuja kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba. Kabla ya corona. Kabla ya corona watu walikuwa wanasema Bwana ndiye anisaidiae, mwanadamu hatanitenda nini? Kabla ya corona watu walikuwa wanasema mengi mengi bwana nimesahau. Lakini sasa hivi wamekuwa wahubiri wa chanjo. Ndio najua kwamba alikuwa ni lecturer, hakuwa mtumishi wa Mungu. Lecturer anasoma notes ya mtumishi wa Mungu anasema alichosikia kutoka kwa nani? Ndio tofauti. Kama tumefikaje hapa nimeshangaika. Au ndo miujiza imeanza? Aya, tusome Yoshua tena 14:6 hadi 14. Inawachosha? Au roho zetu hivi unajua utamu wa neno lakini mimi kuna wakati nasomaga neno mpaka napiga kelele ndani nikiwa nasema vipi nini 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 mama? Sasa nimepata ufunuo. Sasa vipi? Daddy, daddy, what? Mkaya. It's the word of God. Au nasikia tu nanena kwa lugha mwenyewe. Rakayama. Yaani kuna kitu kimeniingia. Naye aliposema nami roho ikafanyaje? Ikaniingia. Ezekieli 2:2. Neno la Mungu likisema na wewe kuna roho fulani inafanyaje? Inakuingia. Na ninaona roho ya ujasiri inakuingia. Roho ya kutoogopa kifo wala chochote inakuingia. Roho ya kutosikiliza habari za walioshindwa inakuingia. Roho ya kutosikiliza hofu na mashaka yanayosambazwa kwa bidii inakuingia. Roho ya kutokufanya usiogope sijui Lambda Delta inakuingia katika jina la Yesu. Unaposikiza neno la Mungu kuna roho inafanyaje? Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Yohana 6:63. Sawa? Neno la Mungu ni roho. Yaani sio lecture hii. Kuna tunaingiziana roho hapa. Kama ambavyo kuna makanisa mengine hadi salama wasalimiane hivi. Nipe kibega rafiki yangu. Hebu nipe na wewe. Haleluya. Sema wahoga ukimbia asipofuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba.
Yaani unaweza kaambiwa mwenzake ana corona kamuona nayo. Unajuaje? Mbona unajiami? Wengine wanasalimia kwa huko. Hebu nipe kitu. Aha. Leo niko na nini? Hapo alafu kumbuka hapo nje kaacha maji amenawa. Kanawa maji tiririka na sabuni. Alafu na anafika huku nako. Staniana. Alafu kesha paka sanitizer yake. Na mdomoni kuna barakoa lakini mwoga. Utafikiri sisi ndio tumeanzisha virusi. Kumbe tu vimeletwa na ndege. Alafu nani kawaambia kanisani ndio kuna virusi? Alafu kwenye ushauri wangu nilisahau kusema. Sasa niseme sasa hivi. Nani amewaambia ufupi wa ibada au urefu wa ibada unasababisha maambukizi au unapunguza maambukizi? Eti ibada ziwe fupi. Kule Moshi wameshaanza kufanya ibada kuwa fupi. Ibada inakuwa kasaa kamoja, kasaa na nusu, haraka haraka. Wanakimbizana wafikiri msiba. Sisi hata likatoka tangazo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam asema ibada iwe masaa mawili. Nitakuwa ninahubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na nafundisha kuhusu mafanikio naacha. Naanza kufundisha kuhusu hekima naacha. Kuhusu Roho Mtakatifu naacha. Na nitafundisha siku nzima. Nani amekuambia kanisani ndio kuna virusi? Vilianzia kanisani au vilianzia kwenye maabara? Kama vilianzia kwenye maabara, maana yake sayansi ni hatari, ndio inasambaza virusi, sio kanisa. Na siombe msamaha. Aya, Yoshua 14 mstari wa 6 hadi wa 20 hadi wa 14. Naomba usome hapo muone shujaa wa Bwana, uone advantage ya kutembea na Mungu. Yoshua no, Caleb anatoa ushuhuda wake, anajielezea, anasemaje? Anasema tangu ameanza kutembea na Mungu alipokuwa na miaka 40. Wakati huu anatoa ushuhuda alikuwa na 84. Anasema nina nguvu zangu. Yaani na nguvu za kimwili, sio za kiroho, za kimwili. Yaani sijayumba kiafya, sijayumba kimwili, sina pressure, sina sukari, sina shida ya macho, sina shida ya uti wa mgongo, sina shida ya pingili za mgongo, sina shida ya guts, nini zinaitwa gout. Sina goti. Nachuchumaa vizuri chooni kwenye choo cha shimo vizuri. Yaani anaelezea hapo sasa, anashuhudia. Anasema nina miaka 84 lakini nina nguvu zangu kama nilivyokuwa wakati na miaka 40. Kumbe unagundua ukitembea na Mungu uzeeki. Ha? Ukitembea na Mungu uzee haukuhusu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anaitwaga mzee wa nini? Wa siku. Ukitembea na Mungu magonjwa inabidi yakae pembeni, kwa sababu hayana namna atamhimili Mungu, kwa sababu yashamshindwa. Kwa hiyo unakuwa unatembelea kivuli chake. Aketie mahali pa siri pa aliye juu, atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Unakuwa unatembelea nyota yake. Wagonjwa wanakuja, huko na mheshimiwa, sawa, endeleeni. Sema amen. Pokea kivuli cha Mungu katika jina la Yesu. Pokea uvuli wa Mungu katika jina la Yesu. Jua lisikupige mchana wala mwezi usikupige usiku. Fimbo ya udhalimu isiwe juu ya afya yako. Fimbo ya udhalimu isiwe kwenye mwili wako, wala biashara yako, wala ndoa yako, wala uzao wako, wala chochote utakachokifanya katika jina la Yesu. Huu ndo muda wa kusema mambo ambayo yana uzima ndani yake. Sema maneno ya uzima. Maandiko yanasema wakastaajabia maneno ya uzima au maneno ya neema yaliyokuwa yakitoka kinywani mwake. Na wengine ni Daudi aliyetembea na Mungu. Daudi. Zaburi ya 89 20 hadi 29. Zaburi ya 89 20 hadi 29. Zaburi ya 89 mstari wa 20 hadi 29. Zaburi 89 mstari wa 20 hadi 29. Nimemwona Dickson mtumishi wangu. Weka la kwako hapo. Kama Biblia ni ya kwako ni hard copy, unaandika pale juu ya Daudi, weka jina lako. Alafu kila siku unakuwa unasoma. Sababu Daudi hayupo. Sasa unataka kuniambia Mungu hana watu tena kwa sababu Daudi hayupo eti? Aya. Nimemwona Dickson mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Kipaka mafuta matakatifu unaanza kupenda maisha matakatifu.
Pokea mafuta matakatifu ya kufanya kuwa mtakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Pokea nguvu kwa mkono wa Mungu katika jina la Yesu. Adui hatamuonea, adui COVID, adui mauti hatakuonea katika jina la Yesu. Wala mipango ya waovu wa huko nje wa magharibi haitafanya kazi kwa jina la Yesu juu yako na juu ya nchi nzima ya Tanzania. Bali Bwana atawaponda watesi wetu wote kama mtu mmoja na kama taifa katika jina la Yesu aliye hai. Yeyote aliye nyuma ya ajenda za uovu juu ya taifa hili, Bwana mponde katika jina la Yesu. Bwana atawaponda watesi wetu mbele yetu, atawapiga wanaotuchukia na kutaka kufanyia majaribio afya zetu. Uaminifu wake Mungu na fadhili zake tutakuwa nazo, na kwa jina lake pembe zetu zitatukuka. Sema amen. Tutaweka mikono yetu juu ya bahari, maana yake tutamiliki wingi, na mkono wetu wa kuume juu ya tutaenea. Sisi tutamwita baba yetu, Mungu wetu na mwamba wa wokovu wetu. Haleluya. Naye atatujalia kuwa namba moja, wazaliwa wa kwanza kwenye kila tunachofanya. Kwenye biashara tutakuwa wazaliwa wa kwanza, kwenye uchumi tutakuwa wazaliwa wa kwanza, kwenye maendeleo tutakuwa wazaliwa wa kwanza. Hata kama kikawaida tulikuwa tuwezi, tutakuwa wa kwanza kwa nguvu za Mungu aliye hai. Sema, mimi ni mzaliwa wa kwanza, mimi ni wa juu sana kuliko wafalme wa dunia. 28 Hata milele nitamwekea fadhili zangu, na agano langu nitalifanya amini kwake. Sio kwako tu, twende hadi kwa watoto wazao wake nao nitawadumisha milele. Ay. Sema sitakuja kuwa na mtoto pasua kichwa. Sitakuwa na mtoto anayehimizwa kusoma au anayehangaika kuelewa darasani. Agano la Mungu aliruhusu kuwa na mtoto anayebahatisha. Wanangu watakuwa zaidi yangu mara elfu. Watafanya maendeleo makubwa kuliko mimi. Watatembea na Mungu kwa upana zaidi yangu. Watafanya mambo makubwa katika dunia yao, katika jina la Yesu aliye hai. Na kiti changu cha enzi, kiti chake cha enzi kama siku za nini? Za mbingu. Maana kitadumu mpaka kama mbingu, ili mradi mbingu ipo. Haijaondolewa. Mambo yatakuwa matamu matamu. Hivyo ni Daudi huyo. Sasa twende Samueli wa kwanza 13:14. Samueli wa kwanza 13:14. Mungu anasema, alimwambia Samueli aende kwenye nyumba ya Yese, akasema nimemuona mtu anayeupendeza moyo wangu. Samueli wa kwanza 13:14. Kiingereza nasema a man after my own heart. Sema kipenzi cha Mungu.
Kipenzi cha Mungu.
Matendo 13:22 nayo inasema hayo hayo. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22. Nazungumza kwa habari ya Daudi, anasema Mungu akasema nimejipatia mtu anayeupendeza moyo wangu. Kuanzia leo Bwana amejipatia mtu anayeupendeza moyo wake. Wewe ni mtu ambaye Bwana amejipatia anayeupendeza moyo wake nchini. Katika taifa la Tanzania Bwana amejipatia wewe unayopendeza moyo wake. Na utatembea naye katika utakatifu wote, katika usafi wote. Utamdhihirisha kwa maneno na kwa mamlaka na kwa matokeo yasiyopingika katika jina la Yesu. Na iwe kwako pia unayetazama Marekani, Saudi Arabia, Ufaransa, China na Australia na kila mahali katika jina la Yesu. Tutamke kwa niaba ya hawa wengine, iwe hivyo katika jina la Yesu. Amen. Aya, anayefuata ni Daniel. Daniel. Twende. Danieli 6:19 hadi 23. Danieli 6:19 hadi 23. Danieli 6:19 hadi 23. Danieli 6:19 hadi ngapi? Hapa Danieli 6:19 hadi 23 ni habari za Danieli alipokuwa ametupwa kwenye tundu la nini? La simba. Mfalme alipokuja asubuhi, alikuja akasema, Danieli, Danieli, mtu upendaye sana. Je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na makucha ya simba? Danieli akamjibu akasema, ndiyo bwana wangu mfalme, uishi milele. Kwa kuwa Bwana ameangalia moyo wangu, ameangalia maisha yangu, akagundua sina hila, akagundua sina janja janja.
Na akaona hakuna sababu mbele yako na mbele zake, yani mbele zako mfalme na mbele za Mungu. Kwa hiyo akawafunga vinywa vyao, ametuma malaika wafunge. Ukitembea na Mungu kunakuwa na utendaji ambao haueleweki wa Mungu kwenye maisha yako. Kabla hatari haijaja, Mungu anakuwa ameshatuma fire extinguisher. Moto unapoteza makali yake. Sema amen. Ndicho Mungu alichokifanya. Lakini nilichotaka ukikamata kwenye hizo point ni Danieli alisifiwa hadi mfalme alikuwa anajua ni Mungu anayemtumikia daima. Haikuwa siri kuhusu Danieli anavyotembea na Mungu, haikuwa siri. Na mimi nataka ukatae maisha ya siri. Unasema nampenda Mungu hata kama nyinyi hamjui, lakini mimi nampenda tu. Inapaswa umpende Mungu mpaka tujue. Uwe serious na Mungu mpaka sisi wote tufanyeje? Tujue. Utembee na Mungu mpaka sisi wote tufanyeje? Sio kujificha ficha. Kutembea na Mungu ni kitu ambacho hakifichiki. Hello. Haya, Danieli hakuwa na mzaha kwenye suala la imani na mahusiano yake binafsi na Mungu. Danieli 1:8. Danieli hakuwa na mzaha kwenye suala la imani na mahusiano yake binafsi na nani? Na Mungu. Danieli 1:8. Unakumbuka alipowaleta mara ya kwanza nchini Babeli ili waweze wakawachukua wale 10, yeye na wale wengine Shadraka, Meshaki na Abednego. Walipowachukua wale vijana wanne, yeye akiwa mmoja wao, walipopewa zoezi la kula chakula kilichotolewa sadaka kwa miungu, walikataa ili kulinda imani. Sawa? Walipofanya namna hiyo, yule ndugu aliyekuwa anawasimamia akasema, mfalme akikuta mmekonda hamna afya atanimaliza. Hawa ndugu akamwambia, tunaomba tupime kwa siku 10 tu. Tuendelee kula hivi. Ukiona tumezidiwa na wale wanaokula kila kitu, utaweza kutofautisha. Utaweza kuturudisha, tutakubali na sisi tusikuharibie kibarua, tutakubali kula anachokula. Mungu aliyemdhibitisha ni Mungu aliyewadhibitisha. Unaweza kanielezaje mtu anakula mtama tu na maji? Maana yake anakula carbohydrates peke yake, hali vitamin, protein na mlo, sio mlo kamili. Lakini cha ajabu eti walipotoka wamenawiri mara 10 zaidi ya waliokuwa wanakula balanced diet. Katika huo uchache ulionao, Bwana atakuinua kwa namna ya ajabu. Katika limited resources ulizonazo, Bwana atakutofautisha. Kwa sababu ile ilikuwa ni limited resources, wana carbohydrate peke yake na maji. Lakini Bwana aliwastawisha kuliko wenye vyote. Bwana atakufanya uwe mbele ya wenye kila kitu. Narudia tena, Bwana atakufanya uwe mbele ya wenye kila kitu. Wenye biashara kubwa itafika muda atakuwa anakopa kwako. Wenye kila jambo ambao wanaonekana kabisa huwezi kuwapata hata siku moja, kuna siku watamfuata Mungu wako. Kingine, hakuwa tayari chochote kiingilie ratiba na utaratibu wake wa kukaa na Mungu hata kwa gharama ya uhai wake. Hakuwa tayari chochote kiingilie ratiba na utaratibu wake wa kukaa na Mungu wake hata kwa gharama ya uhai wake. Watu wanaotembea na Mungu ni watu ambao muda wa ibada sio muda wa discussion. Narudia kwa mara ya mwisho, washirika wa ABC, mtu ambaye anakuja zaidi ya saa 3 sitamuelewa. Kwa nini? Kwa sababu mbona kazini saa 2 kamili nakuta huko kazini? Mbona siku za kupiga kura watu wanaamka saa 11 kuwahi foleni? Kwa nini ushindwe kuwahi nyumbani mwa Bwana wakati unataka nguvu za Bwana? Si maandiko yanasema mtakeni na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mungu anaangalia bidii. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Yaani hata kama unatoka Chanika, unatoka zako hata kama ni saa 11:30 au hata kama ni saa 12, ili mradi saa 3 ikukute hapa. Mungu akiona, usije ukafikiri eti atakuacha kawaida. Mungu si dhalimu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yaani sipendi ifike saa 3 eti bado kuna mtu yuko njiani. Ina maana ulikuwa hujui ibada inaanza saa ngapi? Ni dharura. Mgeni sawa, lakini mwenyeji hapana. Kwa nini? Kwa sababu unafahamu na unaweza. Penye nia pana njia. Kwa sitarajii kuona tena uchelewaji kuanzia wiki ijayo. Weka mkono juu, sema Roho Mtakatifu, nimelielewa neno lako, nataka nikutii wewe, sitaki chochote kiingilie ratiba yangu na wewe. Saa 3 kamili itakuwa inanikuta nyumbani kwako katika jina la Yesu. Tumemaliza. Sasa hapo umeona kilichomwokoa Danieli sio maombi ya siku ile aliyoomba kabla ya kuja kukamatwa. Kilichomwokoa Danieli kwa sababu alikuwa na ratiba yake, hata kama ana jambo la kiserikali analiacha kwanza, anasema nakuja, narudi, nakuja. Anakwenda anagonga prayer. Ikifika zamu ya kuomba raundi ya pili anajitenga tena anaomba, mpaka hata ashajua kabisa huyu jamaa na maombi yake naye. Ninaomba omba tu lilokore.
Baadaye akagundua yanaanza kulipa, wakasema tumfanyie ila ili kumnyang'anya nafasi yake, tumnyang'anye hayo maombi. Nisikilize, shetani akikunyang'anya uaminifu wako katika ibada, amekunyang'anya maisha yako. Andika hiyo sentence, shetani akininyang'anya uaminifu wangu kwenye ibada, ameninyang'anya maisha yangu. Kwa hiyo unaweza kuona hata sheria waliotunga, unafikiri basi ilikuwa ipi? Hawakusema tutunge sheria ambayo inasema wale ambao sio wazao wa Babeli tuwapunguzie vyeo, kwa sababu hata hiyo ingewezekana, sio? Kwa sababu akina Daniel walikuwa sio wazao wa Babeli, wangeweza kutunga sheria ya kuwapunguzia vyeo ambao sio wazao wa Babeli, ibada inge make sense, sio? Lakini waligundua ile haitafanya kazi, wakasema tufanye kitu ambacho kitaharibu ratiba yake ya ibada. Tuweke sheria kwamba yeyote atakayeonekana anasali muda wa kazi, kama alivyowahi kutokea mkuu wa wilaya mmoja hapa Dar es Salaam, akasema mnasali sali sana, ndio maana hakuna maendeleo. Utafikiri anakaa kwetu kujua tuna maendeleo au hatuna. Mpinga Kristo mmoja hivi. Mpaka akakemewa na mkuu wake wa mkoa, alafu akatumbuliwa. Yaani wapinga Kristo wako wengi. Sasa eti mtu anasema ibada zimekuwa nyingi, ibada zimekuwa nyingi, tubakize siku moja moja. Jumamosi wa Waislamu, Jumamosi wa Sabato, Jumaa wa Waislamu, Jumamosi wa Sabato, Jumapili wa Kristo. Alafu Jumatatu mpaka Alhamisi wale ambao haiwahusu hakuna kusali. Nchi hii tangu imeanza watu wanasali, wewe ndio umekuja kugundua nchi kusali ndio kunachelewesha kuendelea. Ina maana maombi ndio yanayoiba hela BOT. Maombi ndio yanayoiba hela Wizara ya Fedha ambazo watu walijigawia kama pipi. Au mimi ndo sijaelewa. Maombi ndio yanayokula hela zinazotumwa kwa ajili ya kujenga barabara, labda ilikuwa ni bilioni nzima, mtu anajenga kwa milioni 800, milioni 200 anakula. Ni maombi yale au? Yaani watu wa shetani ni wengi. Sema bahati mbaya tumeshawazunguka. Tumeshawazingira. Narudia tena, yeyote ambaye ana mpango wa kudhoofisha kanisa Tanzania hatoweza. Yaani naongea kabisa, hawezi. Walileta juzi hapa kasera fulani, hao makanisa yawe yanasajili miaka 5. We hata wale waliokuwa wameunga mkono juhudi wakaja, wakasema tunatania, sio kwa ajili ya makanisa ni kwa ajili ya taasisi nyingine, sio makanisa. We uligusa kanisa, kiligusa kanisa una uongozi tena. Naondoka kesho. Kwa nini? Mathayo 16 mstari wa 18. Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Uwezi. Uwezi. Sasa sio kwamba kwa sababu eti mmefanikiwa kuwachukua baadhi yetu, mmewachukua mkafikiri bado mmeshinda. Mmemchukua mtu humo ndani kwenyewe anako huyo mtu. Yaani kwa mfano ukimchukua hata askofu fulani awe upande wenu ili atuuze. Bahati mbaya akija akiongea kuna wanaosikia na kuna wanaodharau. Humo humo ndani yani. Kwa hiyo unakuta labda ameshawishi robo. Nusu wanasema hakuna. Na hiyo robo nayo ikisikia sisi tunaoongea wengine inabadilisha mawazo, inakuja kwetu. Kama video ya Jumapili imeangaliwa na watu 48,000 mpaka nakuja hapa. Na walioweza kunitukana, kunibishia ni watu kama 10 tu. Walioweka dislike 46 tu. Maana yake wengine wote wamenielewa. Nataka kuniambia nini? Kwa hiyo sasa mimi nitarajia kwa sababu makanisa yana watu wengi yale, nitakuta matusi pale, nitakuta kelele. Lakini nakuta ni kweli, ni kweli. Nenda kasome comment ziko karibu 600. Katafute za matusi. Uone. Kuonesha kwamba mwili wa Kristo sio mali ya askofu yeyote. Mwili wa Kristo sio mali ya mchungaji yeyote. Ni kazi nzuri ya Yesu mwenyewe. Na watu wanajua kuisikia sauti ya Yesu hata wewe ukipoteza. Amen. Sasa twende kwenye, kuna andiko hili nalipenda la Warumi 8:34-37. Warumi 8:34 hadi 37. Maandiko yanasema kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu? Je, ni uchi? Maana yake kuishiwa mavazi au kutokuwa na mavazi. Je, ni dhiki kupitia vipindi vigumu vya maisha? Je, Je ni nini? Je, ni njaa, kukosa chakula au mahitaji ya kila siku? Je, ni upanga, kutishiwa maisha?
Je, ni hadha nyakati ngumu za maisha? Aha. Alafu anakuja na conclusion anasema, je, ni malaika? Je, ni kitu kilicho duniani au kitu kilichokuwa cha duniani? Alafu anakuja na conclusion anasema hakuna kitu cha kutenga na upendo wa Mungu. Alafu anasema, alafu 37 anasema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi. Haya, katika kukosa mavazi utashinda na zaidi ya kushinda. Kuna siku utakuwa urudii nguo. Katika kukosa chakula mpaka unafunga kwa sababu una uhakika wa mlo, itafika wakati utakuwa unagawa msaada ya chakula. Aha, yani katika hadha yoyote unaipitia sasa isikutishe. Acha nikuongezee andiko Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 18. Naomba kila mmoja afungue Biblia. Mtu mmoja akaniandikia akasema, tatizo lako unajisifu sana. Unajisifu mno. Uko vizuri lakini unajisifu mno. Nikasema changamoto iliyonikuta ni kwamba ninajua mno. Kwa hiyo unajua jua mno. Huwezi kujificha ukaigiza hujui. Ndio shida iliyoko. Tena kama unahitajika kuonesha unajua hujui, jitahidi kujionyesha. Jitahidi kufanya nini? Kujionyesha. Niko kwenye maonyesho ya kwamba kuna watu ambao ulikuwa hujawahi kuwaona vizuri. Ulikuwa umezoea mtu anasema sasa twende Luka 8:7, Luka 8:7, dakika 5 anatafuta Luka 5:7. Bado umepata, anapoteza saa nzima. Hapo unakutana na mtu anaongea. Ili Mungu akuoneshe kwamba ana matoleo mengi. Zote zinaweza kuwa ni Samsung, ila kuna Samsung ya laki na nusu. Ya laki mbili, laki mbili na nusu, laki tatu, nne, tano, sita, mpaka za milioni 3. Ila zote ni Samsung. Zinalibeba jina la Bwana zote. Jina la Samsung. Haya, tuendelee kidogo hapa. Nimesema Wakorintho wa pili 4, 17, 16 hadi 18. Naomba hiyo usome. Yaani nataka kutoka hapa usiwe na kitu. Yaani hata dunia ingebadilika ikawa juu chini, ukajikuta vichwa viko chini ndio tunatembelea, isikubabaishe. Yaani nataka ufike hatua uwe gaidi. Gaidi wa ufalme wa Mungu. Yaani watu wakisema wamekufa sasa, oh, Mungu awasaidie, sio walikuwa wameokoka. Yaani wanachouliza ni wameokoka au sio? Sio, unaanza kuyumba, unaingia baridi. Sema haleluya. Yaani ifike hatua ni kama una moyo hivi. Na haya ndio mambo ambayo Mungu anayataka. Ukishapoteza moyo utakuwa na moyo wa Mungu. Ukishapoteza ubinadamu wako utavikwa uungu. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 18. Tusome kwa sauti pamoja, 1 2 3. Kwa hiyo haturegei. Hata kama nje mambo hayajabadilika, ili mradi nakula neno, ili mradi naingiza vitu, ili mradi nimeongeza kitu ambacho Jumapili iliyopita sikuwa nacho.
Unafanywa upya siku kwa siku.
Kwa changamoto hii ya kutega bega au kutotega bega ambayo ni nyepesi. Hata kama atasema huwezi kufanya kazi mpaka umekubali, unawaachia kazi. Kwani duniani wote waliofanikiwa ni wameajiriwa? Eh? Nani kakwambia maisha bila ajira hayawezekani? Tutafuga kuku, tutalima, mito imeisha au watachukua na mito na maziwa, watachukua rasilimali zote. Hapo ndo ambapo watu wataona yule Mungu wa Goshen. Eh? Wakati kwingine kote kuna giza, jua linawaka sehemu moja. Ndio utamuona Mungu alivyo na upendeleo. Sasa unajua sasa hivi Mungu yuko fair kwa ajili yetu, anawapa hadi waovu vitu. Anawapa mvua wema na wabaya kwa sababu wametuheshimu wabaya. Wabaya wametuheshimu. Wakitaka kuona Mungu ni mtata, tuguseni. Tuguseni muone, utashangaa kwako jua alipo. Linawaka tu kwenye nyumba za warokore. Mvua inanyesha tu hapa. Na kwenye nyumba ya warokore kila mtu aliyepanda shambani kwetu. Kwenu kukavu.
Ndio utakapojua Mungu ana upendeleo. Sema huwa anawahurumia watu kwa sababu bado sisi tupo duniani. Ndio maana huwa anawapa mvua na jua waovu. Kwa sababu gani? Kuna wema. Tukiondoka zinaanza kunyesha mvua za moto. Ndio maana tukiondoka mawe yanabadilika, yale mapigo ya ufunuo yanakuja. Yale mapigo yanakuja kwa sababu Mungu ameshaondoa wako wake. Kwa hiyo waovu walipaswa kutupenda sana. Mlipaswa kutupenda mno ambao tumekataa kuunga mkono wa kutega bega. Kwa sababu tunawasaidia hata nyie msife. Tukiondoka hali itakuwa mbaya. Kama mnavyotutisha kwamba kirusi kibadilika mmekwisha, mtakwisha ninyi kwanza, kwa sababu kwanza mmeshachezea kinga zenu. Na kingine labda niseme tu kwa upendo, wewe ambaye umeshajikuta uliwahi kutega bega, bahati mbaya ulikuwa hujui, usijali, endelea kufuatilia masomo kwa imani na kwa unyenyekevu. Bwana atakuponya na mauti. Hutakufa bali utaishi. Kama ulivyoliheshimu neno la Mungu, neno la Mungu litaheshimu mwili wako na kuutunza. Kwa nini? Mithali 4 mstari wa 20 hadi 22. Najisikia kuwafariji ambao walichukua maamuzi na wanayajutia. Mithali 4:20 hadi 22. Maandiko yanasema, mwanangu, tega sikio yasikie maneno yangu, zisikilize kauli zangu, zisiondoke machoni pako, bali zifunge katika vibao vya moyo wako. Alafu anasema, kwa maana hizo ukizishika ni uhai kwa hao wazipatao na ni afya ya miili yao yote. Kwa hiyo hata kama kinga asilia imevurugwa, don't worry, pokea kinga kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Pokea uzima kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Pokea maisha nje ya maisha hayo katika jina la Yesu. Uliokuwa umepitia hiyo changamoto, ni kuongezea andiko Galatia 2:20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Si mimi ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Jibinafsishe ili andiko, jibinafsishe huu uhai, alafu utaishi hata kama kila kitu kitafeli kwenye mwili. Watu watakuwa wanashangaa unaishije wakati kipima vipimo vyote vinaonekana viungo vimefeli. Utawaambia si mimi ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Ukisema ukasirike, unichukie, unirushie mawe, utaweza, utakufa mapema. Kwanza stress itakuwa kabla hata ya upako. Kwa hiyo nipende tu. Mwisho kabisa kwa leo, mtu ambaye alitembea na Mungu ni kipenzi chetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Matendo 10:38. Huyo ni wa tisa, eh? Wa tisa Bwana. Bwana Yesu. Matendo 10:38. Maandiko yanasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nini? Na nguvu. Alafu akazunguka huku na huko akitenda mema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu ndo alikuwa injini nyuma ya miujiza yote ya Yesu. Uwepo wa Mungu. Sema uwepo wa Mungu. Sema kwa sauti kabisa.
Uwepo wa Mungu.
Safi. Halafu ili kuthibitisha kwamba ni kweli, nimeshakwambia kwamba ukiwa na uwepo wa Mungu uhitaji uwezo ukaficha. Sasa aliyekuja kuthibitisha kwamba Yesu ana Mungu au ana ni mtu tena ambaye hajui hata mambo ya kuokoka, anaitwa Nikodemo. Yohana 3:1-2. Yohana 3:1-2. Yohana 3 mstari wa kwanza na wa pili. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema mtu mmoja jina lake Nikodemo, mmoja kati ya walimu wa sheria, alimwendea Yesu usiku kwa sababu alikuwa anaogopa watu wasije wakamuona mchana. Alipofika akasemaje? Mwalimu mwema, tunajua kwamba umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Umetoka kwa Mungu. Amen. Alafu akasema kwa sababu hakuna mtu awezaye kufanya haya unayoyafanya. Weka neno isipokuwa. Mungu yuko pamoja. Sasa ndio maana nikakwambia ni swala la muda. Hata waliokuwa wanakuambia mlokole utakuwa wewe, wataanza kukuambia tunataka utupeleke kanisani kwenu. Kwa sababu uwepo wa Mungu haujifichi. Yaani lazima tu miujiza ikianza kutokea, kila kitu kinabadilika, watu watasema Bwana, tulikuwa tunafikiri ni utani, tulikuwa hatujui kama ni serious kiasi hiki. Twende, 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 twende. Kumbuka unabii wa Zekaria kwenye Zekaria 8:23. Zekaria 8:23 unabii unasema hivi: itakuwa katika siku hizo za mwisho, asema Bwana, watu 10 Watu 10 wasiokuwa Wayahudi watakamata nguo, upinde wa nguo wa mtu mmoja Myahudi. Watamwambia tupeleke kwa Mungu wako, tupeleke ABC Global. Kwa sababu tumeangalia Delta imekuja imegonga mwamba, Lambda imekuja imefeli. Tumejiridhisha ya kwamba Bwana yuko hapo. Zekaria ngapi? 8:23. Andika hilo neno. Sema, yani andika huo ni unabii wako kabla Yesu hajarudi. Kuna siku watu watakwambia tupeleke kwa mganga wako anayekusaidia kwenye biashara. Mganga Yesu. Kuna siku watu watakuambia tupeleke kwa Yesu wako. Tumegundua wewe ni mtu tofauti. Hauna janja janja na vitu vinakwenda. Tupeleke Bwana kwa mchungaji wako. Siku wala sio nyingi, wengine ndani ya mwezi huu. Sema amen. Wengine ndani ya miezi miwili, wengine mpaka mwezi wa 10. Na asilimia zaidi ya nusu mlioko hapa kabla ya mwezi wa 12, watu wengi watawafuata nyuma. Yule ambaye mume wako hajaokoka atakufuata hapa. Ambaye mke wako hajaokoka atakufuata hapa kabla mwaka hujaisha. Halafu bosi kazini atakufuata. Watu wote ambao wanafanya nao biashara, wenye heshima, wenye magari, wenye nini, watakufuata kwa Yesu. Kama unaamini sema asante Bwana Yesu kwa sauti kubwa kama radi. Safi kabisa. Maliza na hii Yohana 14:10. Yohana 14:10. Malizia hapo. Uzuri wa uwepo wa Mungu, Mungu akiwa na wewe anazifanya kazi kupitia wewe. Anazifanya kazi, anafanya biashara kupitia wewe. Sema amen. Anaishi na kwenye ndoa yako, anakupa hekima ya kuishi na mume wako mpaka mume wako achanganyikiwe. Sema amen. Unamroga bila dawa. Yohana 14:10. Anakupa hekima ya kulea watoto ambao ni watulivu, wana adabu kuliko kawaida. Ni swala la muda, wewe mwenyewe utakuwa unashuhudia hapa. Yohana 14:10 soma. Tusome Yohana 14:10. Amsadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kwa maana maneno niyasemayo siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu. Kuanzia leo, weka mikono juu. Kuanzia leo Baba aanze kufanya biashara kupitia mikono yako. Baba aanze kuzungusha fedha kupitia wewe. Baba aanze kufanya maendeleo kupitia wewe. Baba aanze kufanya vitu kupitia wewe. Baba aanze kufanya mambo makubwa kupitia wewe. Baba aanze kufikiri kupitia wewe. Baba aanze kutengeneza miradi kupitia wewe. Baba aanze kutawala mizunguko ya fedha kupitia wewe. Katika jina la Yesu. Mshukuru Mungu kwa dakika moja. Baba, asante kwa neno lako. Umelituma neno lako makusudi ili ututoe, ili utuvushe, ili utupeleke kiwango kingine katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa ulikuwa unatutazama kokote na hujafanya maamuzi ya kuokoka, huu ni wakati wako wa kuokoka. Na wewe uliyekuwa umekaa hapa ni mgeni wa mara ya kwanza, baada ya kusikia maneno haya, uko tayari kuokoka kwa hiari yako, naomba uje hapa tuombe pamoja. Simama, tunakushangilia, tunakupenda mgeni uliyekuja mara ya kwanza, na sasa unasema namtaka huyu Yesu, nataka hii nguvu, nataka haya mabadiliko haya. Njoo, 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 njoo. Usione aibu, njoo, njoo uokoke, njoo uokoke, njoo uokoke. Changamka, changamka, changamka. Usiache, njoo uokoke. Ni saa ya wokovu, ni wakati uliokubalika. Ni saa ya kutembea na nguvu za Mungu zisizokuwa za kawaida. Njooni, njooni, njooni muokoke, njooni muokoke. Wageni ambao mlikuwa bado, Fanuel, Fanuel. Safi, asante Yesu. Sogea, sogea, bado kuna watu hawajaokoka. Huko kanisani lakini ulikuwa hujaokoka, ndio unakwenda kanisani lakini hujaokoka. Njoo uokoke, njoo uokoke, njoo uokoke, njoo uokoke. Ni saa ya wokovu, ni saa ya wokovu, ni saa ya wokovu. Usione aibu, hata mimi safi, piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Haleluya kwa neno lako. Asante Yesu kwa uweza wako. Asante Yesu kwa nguvu zako. Tafadhali uliyebaki simama tu, sio.
Simama tu. Uliwahi kuokoka lakini maisha yako hapa katikati yanakuwa mazuri. Njoo. Amebaki mmoja. Aha, sawa. Kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka. Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana. Kanisa tusimame. Bwana Yesu. Mlioko mbele inua mikono tu. Funika tu macho. Bwana Yesu. Kwa mara nyingine, Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu, Bwana wa Haleluya, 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 haleluya. Basi wale mlioko mbele kwa unyenyekevu, weka mikono juu. Rudia maneno haya kutoka kwenye kilindi cha moyo wako, kwa dhati ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu. Mlioko hapa mbele, tafadhali rudia tu kwa sauti. Sema, Bwana Yesu. Naona itazama kupitia YouTube, hujaokoka, umeamua kwa hiari, okoka, alafu niandikie comment hapo chini na namba yako ya simu, nitakupigia. Ukiokoka niandikie namba yako ya simu, nitakupigia mwenyewe, utaongea. Sema kwa sauti tena, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Umesema na maisha yangu. Ninakushukuru kwa wema wako, kwa uaminifu wako, kwa uzuri wako. Ulikufa msalabani ili mimi niokolewe. Leo hii na ufungua moyo wangu, naipokea neema ya wokovu katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote, na upokea uzima wa milele aliyolipia Yesu msalabani. Kuanzia leo nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ikiwa umeomba maombi haya kwa dhati ya moyo wako, hongera kwa kuokoka. Hongera kaka. Hongera sana kwa kuokoka. Hongera kwa kuokoka. Hongera Fanuel, hongera sana. Hongera dada. Hongera mtumishi wa Mungu. Hongera sana. Basi nitawaona baada ya ibada. Yaani tunamalizia ibada, nenda tumkakae kwa nafasi zenu. Piga Yesu makofi kwa ajili ya watakatifu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Wageni wote watabaki,